Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu leo linasema kuishi ni Kristo. Kuishi ni Kristo. Hebu sema kuishi ni Kristo. Hili somo nimeliandaa kwa wale waliokuwa Jumanne, nafikiri kuna vitu fulani niliweza kugusia juu ya maono ambayo niko nayo. Bwana asifiwe. Na katika maono hauwezi kuyakamilisha kama Mungu hajakuandalia watu sahihi. Sijui unanielewa? Yeah. Watu sahihi ambao watasapoti yale maono ambayo watakuwa na wewe kwenye shida na kwenye raha pia. Kwa hiyo katika somo hili naweza nisizungumze tena kama nitakavyozungumza leo, lakini kwa watakaojaliwa kulielewa watalielewa, na kwa ambao hawatajaliwa basi itabaki kama ilivyo. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21. Kuishi ni Kristo. Mwambie mwenzako kuishi kwako, ndio mwambie sasa, mwambie mwenzako kuishi kwako ni kwa ajili ya Kristo. Amen. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 inasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sasa hapo kuna option mbili. Kuishi ni kwa ajili ya Kristo, kufa ni faida. Lakini leo watu wengi tunaogopa kufa ambako kumeitwa nini? Faida. Mungu awasaidie sana. Na mara nyingi vinavyotutia hofu kwenye kifo ni maisha. Yaani saa ingine mtu anaweza akafikiria kwamba sasa nitakufa, nina watoto wadogo wataishije? Saa ingine mtu anafikiria nitakufa, sina mke, sina mume, sina mtoto, kwa hiyo nikifa na kufa na uzao wangu. Kwa hiyo sasa sema nikifa sitaweza kutimiza ile nyumba niliyoanza kuijenga. Lakini Mtume Paulo anasema kuishi ni kwa ajili ya Kristo na kufa ni faida. Mungu atusaidie. Muumini anayeishi katika kina cha mapenzi ya Mungu, kama unaandika, muumini anaishi katika kina cha mapenzi ya Mungu anajua Mungu analo kusudi kwa ajili ya maisha yake. Muumini anayeishi katika kina, hebu sema kina. Kina. Hebu sema tena kina. Muumini yoyote anayeishi katika kina cha mapenzi ya Mungu anajua Mungu analo kusudi kwa ajili ya maisha yake. Amen.
Kina ni ndani zaidi ya ndani. Ukisikia maji haya yana kina kirefu, in short hayafai kuvuka. Sasa muumini yoyote anayeishi katika kina cha mapenzi ya Kristo anajua Mungu anao kusudi kwa ajili ya maisha yake. Haya maisha ambayo unaogopa kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unisikize kwa makini. Mungu anao mpango. Yaani kila mmoja Mungu amemwandalia mpango kwa ajili ya maisha yake. Lakini ni yule ambaye anaishi katika kina. Mtu yote anayeogopa kufa ana hatihati ya kuiona mbingu. Na ndio maana leo akiingia jambazi hapa akisema unamkana Yesu au unapigwa risasi ufe, tutabaki wachache sana. Wengi watakimbia kuokoa maisha yao, maana anafikiria mambo ya duniani. Ni vitu tu ambavyo tunaviongea tu kwa kawaida, lakini ni vitu ambavyo vimebeba uhalisia wa maisha yetu. Kina. Je, unayafanya mapenzi ya Mungu kwa kina au unafanya rasharasha juu juu? Maji haya hayana kina kirefu, kwa hiyo hayawezi kukusitusha. Maana yoyote anayeyafanya mapenzi ya Mungu kwa kina anajua kesho yake ni bora kuliko leo. Pigie Bwana Yesu makofi. Wengi wana hofu na kesho kwa sababu leo yao haina kina cha kuyafanya mapenzi ya Sifa kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo hata kifo kinapokuja kwa huyu mwamini, ni kwamba tu amefika mwisho wa utume mkuu ambao Mungu aliuweka katika maisha yake. Kwa sababu mtu anapookoka anafanyika kuwa mtume. Utume, hebu sema utume. Tunapokuwa na vitu mbalimbali, jamani, tuna vyombo vya injili tunataka tununue tukahubiri injili, ni utume. Kwa hiyo ukitoa pesa yako unafanya nini? Utume. Juzi kwa tuna mchungaji mmoja anasema, mimi sio mwinjilisti, lakini napenda kupeleka injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utume. Kwa hiyo inapofikia mauti kwa huyu mwamini, basi yeye anajua kwamba ndio mwisho wa utume wake hapa duniani na mwanzo wa maisha mazuri sana na Kristo mbinguni. Pigie Bwana Yesu makofi. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa. Kuna mahali Paulo anasema, nimevipiga vita, imani nimeilinda, sasa namiminwa wakati wa kufa kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ni maisha yanabadilika, Baada ya ule utume mkuu ambao ameufanya duniani, sasa anaingia kwenye maisha mengine ya kuambiwa karibu mwanangu. Pige Bwana Yesu makofi tena. Lile neno kina umeliandika kwa herufi kubwa eh? Maana sio rasharasha. Kina. Haleluya. Warumi 8:28. Twajua ya kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Warumi 8:28 anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Hebu sema kuwapatia mema. Kuwapatia nini? Mema. Mema au mabaya? Mema, yaani kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi. Kwa kusudi. Walioitwa kwa kusudi kuwapatia mema, wale ambao wanaishi katika kina cha kuyafanya mapenzi ya Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani leo hata ukilala sikuamshi, maana nilimuomba Mungu wengine wasinielewe kabisa. Yaani hata mwenzako akilala usimwamshi, maana hili somo lina upako wa mwisho. Sitalihubiri hivi, ila nitasimama katika maono. Atakaye kanyaga katika hatua yangu tutaenda, asiye kanyaga atakaa pembeni. Hatutamfukuza, ila ataona mambo yanavyoenda. Kakaka, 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 kaka. Mchapie Bwana Yesu makofi. Kina. Ndio maana sitaki kuhubiri, nataka nifundishe taratibu ili mulale. Kwa hiyo Mungu, Biblia inasema kwamba anasema twajua kuwa Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, yaani kuwapatia mema wale walioitwa kwa kusudi. Sio kila mtu anaitwa, bali kila mtu anaitwa kwa kusudi. Mwingine anaitwa kwa kusudi la uharibifu, yaani awe tobo wa tobo, yaani atuvuruge, sawa eh? Ni kusudi atuchangamshe. Wakina Iskanda watuchangamshe, wakina Tobia sijui nani Sanbalati watusumbue mpaka majina yao magumu. Wale wanao wanaruhusiwa kanisani kwa kusudi, wakifikiri hatutafanikiwa, kumbe tutafanikiwa. Wenye maneno tuone kama watafanikiwa, tuone hii Calvary Day kama milioni 2 kasoro, tuone. Na kuambia hivi, akiwepo mchungaji Stefano hakuna kinachoshindikana. Huyu jamaa akiadhimia jambo, hata kama ni mwamba utatoa maji. Sema amina. Haleluya. Walioitwa kwa kusudi. Mgeukie mwenzako mwambie umeitwa Calvary kwa kusudi gani? Mwambie huko katika kusudi la Iskanda, Au la Timotheo? Mama Shalom, mbona huambii mtu? Amen. Osu vipi? Uko kwa kusudi gani? La Iskanda au la Timotheo? Wakina Tobia tunawaita wafariji wataabishaji. Wale jamaa ukiwafuatilia ni watu wenye sifa, alafu ni watu wenye kuharibu. Wana tabia ya kukushangilia. Hey, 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 fanya, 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 fanya. Tuko pamoja na wewe, fanya. Tuko pamoja, kwa pamoja tunaweza. Saa ya kufanya. Yaani mimi pale tu nilikuwa tu na nani, lakini huu muziki ni mgumu. Pale tu nilikuwa na support, lakini we sika kidime. Watu wenye tabia hiyo. Na hao watu ni wazuri sana wakiwepo kanisani, wanatupa amsha, hatulali. Maana wakina Iskanda kama hawatakuwepo tutalala, lakini wakiwepo hatutalala. Maana wana uvurugu vurugu, mara wapingane na mafundisho yako, mara wapingane na maono yako. Hao ndio wanaotupa akili ya kujua kwamba hapa namuongoza mtu wa namna gani. Usitake tu kwenye idara yako uwepo na wakina Timotheo wote. Taka na wakina Iskanda wakutibue tibue. Hata kama kwenye 12 Yesu mwenyewe alikuwa na Yuda, wewe ni nani? Maana kwenye 12 lazima pawepo na msaliti mmoja. Tuko wangapi hapa? Tuna wasaliti wangapi? Mwenyekiti wa mama, kwa mama wako mko wangapi? Una wasaliti wangapi? Wakina Yuda Iskariote. Leo tutaelewana kutokuelewana. Chapie Bwana Yesu makofi. Yaani hata makofi natamani asipigwe, wengine walale. Nipite hivi nitoke hivi afu ni wastukie tunaomba. Wakishatukia tunaomba hawatajua tunaomba nini. Wanaweza wakalia, lakini wakalia kwa sababu ya dhambi zao, lakini si hichi ambacho nakizungumza leo. Amen. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 24. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 24, Biblia inasema hivi: Bwana Yesu asifiwe. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani sana, kitu ambacho waumini wa kanisa la leo wanachokiangalia ni thamani ya maisha yao, na ndio maana wengi wanakimbilia kwenye makanisa ya mitume na manabii kutabiriwa, kuuziwa mafuta, kuuziwa leso, kuuziwa kaunda, kuuziwa sijui nini. Wanakimbilia huku kwa sababu kwao cha thamani ni maisha.
Lakini Mtume Paulo anasema siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani. Maana yake kufa ni faida, ila kuishi ni kwa sababu ya Kristo. Sasa hazungumzi kwamba nitakapoishi pamoja na Kristo, hajazungumza faida zake, ila faida ameizungumza wakati anasema kufa ni faida. Leo umwambie Mkristo, kila unachokitoa utakikuta mbinguni. Alafu yani upange, uwaambie jamani, sadaka hii tunatoa kwa kile unachokitoa utakipata mbinguni. Alafu sadaka hii tunatoa kwa kile unachokitoa utalipwa hapa duniani. Hii sadaka ya utalipwa hapa duniani itakuwa nyingi kuliko ile ya mbinguni, kwa sababu ya maisha. Nini? Maisha. Na ndio maana watu wengi sio watoaji, kwa sababu wanajihurumia maisha. Mtu hata yuko radhi kula fungu la 10 kwa sababu ana deni. Nini? Maisha. Mtu yuko radhi kula mchango wa kanisani kwa sababu tu ya maisha. Maisha. Kwani kinachokufanya utoe michango ama utoe zaka ni nini? Si maisha. Maana isingekuwa maisha, usingeacha kutoa. Au wale wote walioweka nadhiri ya michango, ni kwamba kweli tangu tarehe 1 Julai mpaka tarehe 30 Julai Mungu hajambariki hata senti 5. Huyu mtu hajapata hata shilingi 100. Ni kweli alipata, isipokuwa maisha. Maisha. Sitaki watu wanaoangalia maisha, nataka watu wanaoangalia ufalme wa Mungu. Maana Biblia inasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Pige Bwana Yesu makofi. Sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani. Sihesabu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nasafiri kwenda Karagwe, mpaka dakika za mwisho nilikuwa kama na 100,000 na sijui na ngapi vile. Wakati huo mwanangu mmoja anasoma la 4, anatakiwa ada kama 200,000 na ngapi sijui na 70. Mwingine anatakiwa aingie ili aanze la kwanza mwakani, naye sijui 200,000 na ngapi na 25. Akasema Mungu, hii sasa nini? Kaambia Mungu, lakini naenda kutumikia. Ulisema kila anayekutumikia utamheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yangu ni maisha ya miujiza.
KM kamuujiza. Kwa tafsiri kirefu chake ni KM. Ndio bwana mmoja aliyeshuhudia pale akaja akanipa fungu la 10. Nikasema mama, hii sasa inaenda kule. Mwingine akaja akanishika mkono kuangalia, imetuna. Nikalia, yani tunalia na mke wangu, sema Mungu wewe ni Ebeneza.